Nawaomba, kwa sababu kata ya Iyela nimeitengea milioni 12 kata ya Iyela. Sasa ni namna ya kuzigawa. Baada ya uchaguzi, nimemwambia diwani mtarajiwa, kwenye mfuko wa Iyela tutakuwa na mfuko wa kina mama, wa kina baba, boda boda na wajasiriamali, mifuko mitatu. Kila mfuko nitauwekea milioni 15. Kazi yenu ni moja tu, mniletee diwani wa Chama cha Mapinduzi, mniletee mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mniletee rais wangu Magufuli kwa kishindo. Kwa hiyo siku ya kumpongeza diwani, siku ya kumpongeza mbunge, siku ya kumpongeza Magufuli, hizo hela ndio nitazitoa. Kwa mkichagua vinginevyo huko, manake mtakuwa mmepoteza hela zenu za mfuko. Lazima niwaambie ukweli, hawa ndio nitakaowaambia wasimamie hela zenu, na hizo hela hazina riba, ni hela za bure. Kwa hiyo ndio maana nilisema tumechoka kuchagua viongozi wababaishaji. Nichagulie hawa ambao mimi nawamudu, ambao nikienda kwao tutalumbana. Ndawaambia kieleweki mpaka uingize hela na wewe ujazie nipoongeza mimi. Ninaongea kwa ujasiri kwa sababu ninawajua. Ndamwambia Bwana Musa akienda halmashauri, hakikisha hela ya wamama na wadada na wakaka imekuja, isipokuja nitakula sahani moja na wewe. Kwa hiyo jambo la kwanza, nyie nileteni hawa. Mimi nitaanza kwa mfano na wao wataona. Naanza kesho ziara yangu ya mfano ya kuwapa mitaji. Sasa wao waje wawatelekeze. Rais Magufuli sina shida naye. Mimi naamini yeye ni mwezeshaji. Akija Mbeya mtaona. Na ndiye aliyenisababisha mimi niwepo hapa. Bila Rais Magufuli msingeniona hapa. Amenilinda, amenisimamia vizuri, amenipa fursa. Alinisimamia nihakikishe kila ninachokifanya sibuguziwi na mtu yoyote. Na mimi nikasema kwa sababu umenipa zawadi na kurudishia zawadi kwa wanaokupigia kula wewe. Kwa ninavyozungumza Rais Magufuli, namzungumza mtu ambaye ni baba yetu, ambaye amenitengeneza, ambaye ameniwezesha, ambaye ameniinua. Ndio ninayemzungumza mimi. Kwa hiyo ninapozungumza kwamba mnichagulie mbunge wa Chama cha Mapinduzi, ninaamini dada Tulia, tukikaa na mimi tukisema tunataka tuwezeshe jimbo zima, hatulumbani kwa sababu tunajuana. Sasa mkiniletea mtu ambaye hatujawahi kaa hata siku moja, itakuwa shida. Mtanipa kazi. Mtanipa kazi kwa sababu mimi naye mudu ni Tulia. Ndio maana nipigana arudi yeye. Na hawezi kuwa na kiburi, nitakaa naye sahani moja. Mimi najua uchungu wa wanambeya, kwa hawezi kuwa na kiburi. Nendeni mkampe kura za kutosha, hata vyama vingine mkampe. Alafu mkimpa mimi mniambie tumempa, tunataka madeni yetu atatue. Sasa kingine ambacho mliomba ni kuhusu polisi. Ni kweli, nataka niwaambie ukweli. Polisi, ili tufanye biashara zetu hizi ni lazima kuwe na ulinzi. Hicho tayari nimekichukua na vikao na watu fulani hivi muda si mrefu, na mimi nimesema kama wataanzisha ujenzi wa kituo cha polisi, mtu wa kwanza kuchangia matofali ya kujenga kituo chote atakuwa ni Ndele Mwaselela. Nitawapa matofali yote, nitawapa simenti zote, kazi kwao. Kwa faida ya polisi ni moja, leo tusingekuwa tuko salama hapa kama hamna usalama. Lakini tunapofanya biashara zetu tusiwe na watu wanaopola. Kwa niwaombe sana wajasiriamali, tutakapoanza ujenzi wa vituo vya polisi hatumaanishi tunataka kuwafunga watoto wetu.
Tuwe na lugha nyepesi kwamba ili tuuze, ili tuwe na M-Pesa, ili tuwe na mabenki, ili tuwe na nini, ili ufanye biashara yako bila ubabe, ni lazima wawepo watu wa kulinda. Asijitokeze mtu anasema nitakupiga wewe. Kila mtu afanye awe tajiri. Ndio kazi ya polisi. Hatuwezi kuwafuga watu wachache wanne eti kwa sababu ni watoto wetu tusijenge kituo cha polisi. Nataka niwaambieni, nataka kusimamia hicho kitu, lazima kijengwe. Kingine ambacho mliomba na nimekiona pale, walisema lami. Mimi nimeendelea kupigana nao huko, lami kutoka pale si mpaka kule. Nimeambiwa wako kwenye mchakato na lami, nasikia kilomita si ngapi zinaanza kuja sasa. Na nyinyi niwaambie, watakaposema tunaomba uthamini, msipandishe samani. Nyumba ya milioni 10 sema milioni 10, nyumba ya milioni 20 sema milioni 20. Ukisema milioni 100 tayari unazuia maendeleo. Maendeleo ni maumivu. Hayo niliona niwaambie ukweli, sawa jamani, wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo mitaa yenu, Ilembo, nyosha vidole,